Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tunaendelea na tafsiri ya surati Fatir aya ya 44. Mwenyezi Mungu anasema awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwatan wa kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Mungu anasema awalam yasiru fil ardi, hivi hawa watu hawasafiri katika ardhi, hawatembei katika ardhi, fayanzuru, wakatazama, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ulikuwa mwisho waliokuwa wale waliokuwa kabla yao. Wakanu ashadda minhum quwwa, na walikuwa ni watu wenye maguvu kuliko wao. Wama kana Allahu liyujizahu min shay'in fi samawati wala fil ardi, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni chenye kumshinda kitu chochote katika ardhi wala katika mbingu. Innahu kana aliman qadira, hakika Mwenyezi Mungu awe ni mjuzi mno, kadira, mwenye uwezo. Ukisafiri katika ardhi utakwenda kukutana na sehemu ambayo wameishi wale watu wa Ad na watu wa Thamud, watu ambao jabu sakhra bilwad, sawa eh? Walikuwa wanapasua mawe. Mtu mmoja alikuwa anapasua jiwe kubwa ambalo nyinyi hata mkutano watumia hawezi kulinyanyua. Ni watu ambao kwamba walikuwa na maguvu makubwa, lakini Allah amewaangamiza, wengine kwa upepo, wengine biswaiqa, kwa ukelele. Sasa Mungu anawaambia umati Muhammad, hawa ambao wenyewe hivi ni mrefu sana, futi 6 sana, futi 7, bwana mtu mrefu huyo eh? Anajidai huyo, upana sana, ana kama futi 2 kwenye kifua, lakini huyo ndiye anatesa watu, eti ni jitu kubwa sana. Mungu anawakumbusha awalam yasiru fil ardhi, hivi hawasafiri hawa watu umati Muhammad, fayandhuru, wakatazama, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ulikuwa mwisho wale waliokuwa kabla yao, wakina Ad, wakina Thamud. Wakanu ashadda minhum quwwa, walikuwa na maguvu kuliko wao. Mtu mmoja akinyanyua jiwe, nyinyi mwakutana watu 50, hata kulisogeza mwashindwa. Yeye ndio tofali kwa akijengea. Wama kana Allahu liyujizahu min shay'in, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni chenye kumshinda kitu chochote, fi samawati, katika mbingu, wala fil ardhi, wala katika ardhi, innahu kana aliman qadir. Na akasema walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu, na lau kama Mwenyezi Mungu alikuwa anawaadhibu Mwenyezi Mungu kutokana na yale walioyachuma, alikuwa anawaadhibu hapo hapo. Mtu akifanya dhambi anamwadhibu pale pale. Anasema basi ma taraka ala dhahriha min daba, asingeacha katika mgongo wa ardhi mtu yoyote, mnyama yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu asema walakini yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Mwenyezi Mungu anawachelewesha wao mpaka muda maalumu. Fa idha jaa ajaluhum, basi pale atakapofika muda wao, fa inna Allaha kana biibadihi basira, hakika Mwenyezi Mungu awe kwa waja wake ni mwenye kuwaona mno, ana habari kubwa sana. Kwa lau Mwenyezi Mungu hapa anazungumza upole wake. Lau kama Mungu ukizini hapa hapa anakulimiza ardhi, akiona umezungumza uongo anakugeuza mdomo na kwenda upande, akiona umeiba hapa hapa anakukata mwenyewe mikono yako. Watu asingeacha, sababu kila mmoja na madhambi hapa. Lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma zake anawachelewesha watu, pengine baadaye mtu anakuwa anaomba msamaha akamwachia, baada ya kwamba alikuwa ni jambazi mkubwa, hatimaye akawa ni katika watu wa pepo. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha upole wake, kwa sababu tushaona kule katika surati Al-Haqa ameeleza namna amewapelekea upepo, sakharaha alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayyam wataral qauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Aliupeleka upepo, sakhara alaihim sab'a Sabata layali, akawapelekea upepo siku usiku saba, wa thamaniyata ayyam, na michana minane, tena husuman, kwa mfululizo alipeleka upepo watu. Fataral qauma sara, utawaona ukawaona watu wote swara wameanguka, kaannahum ajazu nakhlin, kana kwamba ni vigogo vya mitende vilivyoanguka. Mtu hawezi kunyanyua hata kidole, upepo namna ulivyokuwa unatiririka usiku mchana, hawaachiwi hata sekunde moja. Akasema husuman, kwa mfululizo. Haya, Mwenyezi Mungu lau angetaka kile ukifanya kosa hapo hapo na kuadhibu, angeacha mtu hapa? Kwa Mwenyezi Mungu anatuvumilia tu. Kwa ni lazima tufanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amearidhia ili kuweza kupata msamaha wake. Leo utaishia hapo, na leo itakuwa tumefika mwisho wa surati Fatir. Tutakuja kuendelea na sura nyingine inayofuatia. Wallahu wa rasuluhu a'lam.